TFF rais mwenye dhamana katoka anasema bwana msitaki kunichezea nyinyi. Mnatia habari za kitoto hapa. Kwanza nyinyi wenyewe nawasaidia sana kwa wanahalalisha ujinga. Hukumu ndani. Yaani sisi ujue uzuri sahihi. Nyerere alihakikisha tunafuta ujinga. Yaani watu sasa hivi tunafuta ujinga, tunajua, yani tunajua hapako sawa. Si hata kusikia hizo zingine story. Simba wana akili, wanafanya nyui, afu wanasikilizia namna hii. Ndio hapo sasa ndio mtulie mmemalize bwana, wewe kimya njoo na wewe unaongea njoo. Tunayafanyaje? Yale yale tunarudia pale pale. Mangungu genius. Thomas Yara. Wewe mtu alishakuwa mbunge, anajua ni mwanasiasa, anajua how to deal with people.
Karibu mwanamichezo popote ulipo, hii ni Bongo Headlines. Jina langu naitwa Dickson George na leo tuna mjadala ama tuna mazungumzo kulingana na zile kauli ambazo zinaendelea kwenye ligi yetu ya NBC mara baada ya mchezo wa dabi kuahirishwa. Niko na mtaalamu na mchambuzi wa masuala ya boli JUSTIN KESSY, tunaungana naye atujuze haya yanayoendelea kwa jicho lake ametazama nini na nini ambacho amekibaini kwenye haya yanayoendelea. JUSTIN KESSY, habari yako?
I say Bongo headline. Poleni kwanza kwa kuwasumbua jana. So nimefurahi kukutana na nyinyi leo na mbarikiwe sana.
Sisi tunashukuru pia kwa nafasi hii adhimu uliyotupa. JUSTIN KESSY, kwa haya masuala ambayo yanaendelea kwenye soka letu, hasa hizi kauli za watu kadha wa kadha, wanachama wa Young Africans maeneo tofauti tofauti, kule Zanzibar wametoa kauli yao, Dodoma wametoa kauli yao pamoja na Arusha, lakini bado na pia TFF kuna kauli tata ambazo wanachama wanazichukulia kwa utata, hasa wanachama wa Young Africans kama kauli ya Wallace Karia. Haya yote wewe unayatazama kwa sura gani?
Mimi ni mkaidi katika kukubali watu kuongea vitu, watu waongee kila sekunde, lakini tunaongea nini katika kuweka vitu sawa. Lakini tuepushe au tuepukane na kauli ambayo binafsi inaweza nikakukwaza wewe au wewe ukanikwaza mimi. Unakumbuka jana ulivyonipigia simu? Kwa sababu tayari nilishakupa location uje nyumbani kwangu. Lakini tayari jua limezidi kuwa kali. Tayari nikakwambia hapa nje kuna joto limeongezeka sio la kawaida na suffocate. Juzi Ijumaa nilikuwa natenda nimelala late. Tayari nishafanya Jumamosi interview 6. Tayari hata madini yale niliyoyatoa ningekupunja tu ningekupa makapi. Kwa sababu mimi siangalii quantity, naangalia quality. Yaani siangalii ili mradi bidhaa, nachoangalia ili mradi ubora. Umeelewa vizuri eh? Na katika kukuomba nikakwambia kabisa naomba nisamee, niko chini ya miguu yako, niko tayari kesho nikupe nauli uje. Wewe ndo unatakiwa uniombe mimi, unigaramie mimi, lakini kwa sababu ya utashi huo nikakuomba kwa lugha ya kirafiki. Nadhani ningekwambia tu bwana nimechoka sasa kufanya. Siamini kama leo ungenitafuta. Kwa hiyo umeelewa maana ya kutamka makauli eh? Yaani hapa namaanisha ndimi zetu tuzitumie wakati sahihi kwa minajili sahihi. Ungekuwa umenikosea ningekwambia mdogo wangu umenikosea kwa sababu nilikuita saa 6 umekuja saa 8. Kwa leo siwezi kufanya. Nisingekuwa na utashi, yani na upole sana, lakini nisingekuwa pia na maneno makali ya kukatisha tamaa. Kwa hapa lengo langu tujifunze kutamka maneno yenye tija, kwa sababu mteja namba 1 wa shirikisho la mpira wa miguu nchini sio klabu. Klabu ni moja kati ya hizo bidhaa ambazo sisi tunazinunua. Mteja namba 1 ni mshabiki na mdau wa soka hapa nchini. Awe Yanga, awe Simba, awe Azam, KMC, awe Majimaji ya Songea kwa maana Ruvuma, awe timu yangu pendwa kabisa ushirika ya Moshi kwetu Kilimanjaro, awe sijui Mgambo ya Mwanza, vyovyote vile itakavyokuwa, awe Mbeya City Mbeya. Nachoongelea hapa, tujitahidi kutamka matamshi mazuri, kwa sababu wewe umeishika bidhaa ambayo ndio bidhaa yenye ushawishi kabisa nchini. Tunafahamu soka ambavyo sasa hivi ulimwenguni lilivyokuwa limeshika hatamu. Zamani ilikuwa ni ngumu. Zamani kuona mwana football, yani mcheza mpira wa miguu, kuingia kwenye orodha ya watu 40 wana michezo yote matajiri. Yani rekodi hiyo aliifanya David Joseph Beckham, Ronaldo de Lima, Rivaldo na Zinedine Zidane. Tena nakumbuka ni miaka ya 2000 mwanzoni ndio waliweza kuingia 40 bora. 40 bora, lakini huko nyuma ni boxing, kina Mike Ian Tyson, kina Tiger Woods, kina Michael Air Jordan, Magic Johnson, hao ndio walikuwa wanadudumbula mahela huko nyuma.
Michezo mingine mingine, umeelewa? Andre Agassi, umeelewa? Peter Sampras, hao wanazungumzia tennis. Sasa huko ni mbali, nitakuchosha. Nyinyi mnaowajua ni hawa kina Djokovic tu. So yote haya najaribu kukueleza ili uelewe kwamba concept yangu ni nini. Football ni bidhaa ambayo ina thamani zaidi duniani sasa hivi katika michezo. Zamani mwana football na watu wa Hollywood, Hollywood maana yake ni waigizaji Marekani. David Joseph Beckham mkewe anaitwa Spice Posh Victoria, sawa? Huyu Victoria ni mke wa David Joseph nani? Beckham. Kwa sababu ya muziki na waigizaji wana urafiki wa ukaribu. Alikuwa anaimbia Spice. Posh alikuwa anajulikana na Harrison Ford. Unamjua Harrison Ford? Mwigizaji aliact Air Force One. Sasa walikutana siku moja katika matembezi huko Hollywood, Beckham akiwa na mkewe Posh na mtoto wao wakati huo Brooklyn alikuwa tayari ashazaliwa wa kwanza. Alafu akakutana na Harrison Ford katika hafla fulani hivi. Habari habari, mambo vipi, fresh, anamfahamu Posh. Akamwambia huyu ni nani? Wakati huo David Joseph Beckham ni star ulimwenguni, kashaanza kuwaka hivi, fedha nyingi mno, Adidas mkataba mkubwa mno. Akamwambia huyu ni nani? Akamwambia huyu ndo mume wangu anaitwa David Beckham. Oh, Beckham mimi sijui, najua tu mara mwisho Maradona, Pele. You see? Yani watu wa Hollywood hata kuwajua watu wa ligi kuu Uingereza walikuwa hawajui. Lakini right now kina Messi wanagombaniwa Marekani. Si unanielewa? Lakini Ronaldo ndo binadamu mwenye ushawishi zaidi mitandaoni kuliko binadamu yeyote. Insta, YouTube anaweka balaa zake huko.
Yaani ni kwa binadamu, sio kwa wanamichezo.
Umenielewa vizuri wote. Kwa jinsi gani uone kwamba hii bidhaa sasa hivi ina thamani. Na hichi mnachokifanya nyinyi Bongo Headlines, mimi Justin Kessy, huyo anayetazama muda huu Bongo Headlines, sisi ndo waandaaji wenyewe wa kuikuza hii bidhaa. Hii bidhaa ni yetu sote. Kila mtu anaipambania kuifanya iwe na thamani, na watu wengi wanatufahamu huko nje, wanakuja kwenye madm Marekani, Uingereza, Norway, Sweden na kwingineko na Uholanzi kwa sababu ya hii bidhaa. Sasa kama hii bidhaa imepanda thamani, sio mtu mmoja wala sio taasisi peke yake. Taasisi wale wanasimamia tu zile sera, ile mipango, umeelewa vizuri eh? Yale maono yetu wote. Tujikaze. Ukishakuwa kiongozi unatakiwa una vitu hivi kivu. Kuna kusikia na kusikiliza. Hapa naeleweka vizuri?
Kuna kusikia na kusikiliza.
Kuna mtu anaweza kawa anapita hapa anasikia tunachokichambua, lakini asikilizi kwa sababu haimuhusu. Abebi hiyo concept, hiyo wanasema hilo wazo abebi. Lakini kuna mtu anasikiliza, kuhear na kulisten. We good? Sasa leo hii kiongozi ukishakuwa msikivu, ukishakuwa mvumilivu, sawa, patient, si ndio? Lakini ukishakuwa na busara na hekima, basi utapata raha na yale yote unayoyafanya sio tu wewe utayafurahia, wengine sisi ambao tuko nyuma yako tutayafurahia na kuyaishi hayo maisha. Leo hii kuelekea mechi na Morocco, ilitakiwa Watanzania wote tuimbe kwamba tupo nafasi nzuri na inawezekana kupata sare au kumfunga Morocco. Tuimbe wimbo huu, tuyaishi mafanikio ya Karia na tasnia nzima ya football kwa pamoja. Sio TFF peke yao ndo waposti kwenye kurasa zao kwa sababu kuna kipindi kigumu kwao. Sasa hata hao kafu hao wanaoangalia hiyo takwimu hiyo, wakiona zile comments 90% ni negative against you, uone kwamba wewe unafanya tu kampeni ambayo haikusaidii chochote kwa muda huu. Au hujanielewa bado?
Hapo nimekuelewa vizuri.
Sasa ukishakuwa baba, beba ukubwa wa jalala, pokea, tuliza watu wako, ile dunia inayoishawishi ile itulize. E bana, nimepokea, nimeona yanayoendelea, sijapendezwa nayo, kuna mauchafu yetu yanaendelea, nitayashughulikia. Ishia hapo. Usimention kwamba A na B, B yuko perfect, C hayuko sawa, D no, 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 no. Si hatutakiwi kujua. Kwa nini nasema hivi? Mimi mchambuzi, wewe mwanahabari. Inawezekana si tukaelewa hiyo lugha kwa sababu haituhusu zile klabu. Lakini wale zile klabu ndio ambao mteja wako unawagawa.
Uhitaji mteja mmoja, unahitaji wateja wale wote ndio wenye ushawishi, ndio wanaoongeza hiyo thamani ya ligi yako, wanaongeza thamani ya mpira wako. Hata wachezaji wanaohudumia humo wanatoka kwenye hizo klabu. Hapa naeleweka vizuri. Na TFF au chombo cha mpira wa miguu nchini, shirikisho ni la Watanzania, nyinyi ni wa dhamana. Ndio maana hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kipindi chake miaka 10. Sio kama naeleweka, atakiwi baada ya hapo kila kitu kina nafasi yake. Ndio maana darasa la kwanza mwisho la saba, sasa hivi imeenda mpaka la sita. Huwezi kusema oh, mimi ile shule yangu nimesoma basi mimi ya kwangu. Sasa hivi kuna wanafunzi pale, wewe usiku ushatoka pale. Hapa naeleweka vizuri. Kwa cha msingi tuzitunze ndimi, tutoongee. Hata mimi naongea muda mwingi tu, lakini naongea nini? Kwa tujaribu kutuchuja yanayowafaa wale ambao unawahudumia. That's it. Ndio ulikuwa ushauri wangu. Tutunze ndimi zetu, tuwe na kauli ambazo zinaleta tija katika kitu ambacho unakisemelezea.
Mwarobaini wa haya yote ni kutunza ndimi.
That's it bro. Nimekupa mfano, ndio maana hapa unaona umenikatisha kikao changu, nimekuja kwa heshima tunazungumza kwa sababu umekuwa na polite language. Na mimi pia nimekuwa na kauli njema jana, lakini ningekuwa na kauli nzito mbaya hapa tusingekutana, yani nisingekuwa willing. Ungenijibu, ah brother umenisumbua, mimi nimetoka zangu huko toka nilivyokuambia, kwa nini usiniambie? Nimekuja zangu mpaka Mwenge kwako, afu unaniambia sijui ni nini. Sasa brother, mimi ningekwambia tu sawa, kumbe ningekuwekea kinyongo. Na mbaya zaidi, bora hawa wanaoongea na kukushambulia. Ukiona mtu amekwambia anamwachia Mungu au basi fresh ya maisha, hiyo ni mbaya. Yaani mtu ambaye haongei ndo mbaya. Wanaoongea ujue wanapenda, wanasema there is a thin line between love and hate. Kuna kamstari kembamba sana kati ya chuki na upendo. Ukiona watu wanakuchukia, ujue wanakupenda, umewa disappoint. Unaonaga wale watu ambao wenye mahusiano ambao walikuwa wanapendana sana wakichenjiana, eh? Au rafiki yako ambao ulikuwa unamwamini akikuzingua, eh? Kunatengenezeka gap kubwa kwa sababu wewe ulivyokuwa una expect kwake mambo mazuri, lakini mbona imekuwa tofauti? Kwa hiyo wewe unatoka unasema kwanza hata hiyo klabu mimi nimeisaidia sana mafanikio yake kipindi changu. So kwa hakuna juhudi zao, kumbe ni wewe. Yaani why wewe? Wewe ndio ulinunua wachezaji, wewe umeleta kocha. Watu hawataki kujua hayo, inawezekana uliwasaidia uongozi wao, bakia nayo huko, stirianeni huko. Ndio ile uvumilivu, meza kaba. Ni hicho tu, yani kauli, yani mengi mabaya tunayajua, mengi tunajua, bakianeni huko. Good governance. Umeelewa? Yani ile good governance, utawala bora, bakianeni huko. Humbuaneni kwenye vikao vyenu huko, waite hao Yanga, waite Simba, waite Azam, waite KMC, viongozi CEO sijui wa JKT, kaeni huko, malizaneni huko. Si hatutaki kujua huko yanayoendelea nje, si tupeni taarifa. Ukitoka unatupasha pasha. Yani kama vile sasa mniambie wewe kwamba vyombo vya habari vya Dar es Salaam vina mambo yao machafu machafu, mimi nabakia na vya kwangu vya Tanga. Yaani wewe anakupasha wewe kweli, yule naye mzee wa kutoka kukupasha wewe baba yake. Yule si mzee wetu. Kwamba jamani, tunatakiwa tuungane kama Watanzania, tuache makando kando. Naomba vyombo vya habari mnisindikize twende Tanga. Tuna 1 2 3 4 5. Tuache mambo ya visa visa visasi, no way. Mimi binafsi naamini kwenye ushirikiano, umoja na upendo. Ndio watu wote waliwini hivyo. Hakuna yule na huyu, changu na chako, no way kwenye jambo la pamoja. Chako bakia nacho chumbani kwako na familia yako. That's it. Naenda, I give you an example. Ukiwa na roho safi, ukiwa na moyo mzuri wa kujipenda kwanza, utaipenda familia yako. Ukishaipenda familia yako utapenda koo yako. Ukishapenda koo yako utaupenda mtaa wako. Ukishaupenda mtaa wako utaipenda wilaya yako. Ukishaipenda wilaya yako utaipenda nchi yako. Sasa unaanza kutugia doubt. Nimemaliza hapo.
Sawa, kwa hizi kauli ambazo zinaendelea, kuna upande unaonekana wenyewe umekuwa kimya sana. Watu wanasema wenda wenyewe wananufaika na hilo, hasa hasa ni Simba Sports Club. Hii ni sahihi?
Si wana akili? Simba wana akili, wanafanya nyui afu wanasikilizia namna hii. Ndio hapo sasa ndio mtulie mmemalize bwana, wewe kimya njoo na wewe unaongea njoo. Tunayafanyaje? Yale yale tunarudia pale pale. Mangungu genius. Thomas Yara. Wewe mtu alishakuwa mbunge, anajua ni mwanasiasa, anajua how to deal with people.
Umeelewa vizuri eh? Amekaa tu anaangalia mchezo. Juzi anahojiwa, anafurahisha tu, anasema nyinyi mmekuja na gari kule Mbubunju, sasa mbona mnaogopa mechi? Yaani ile ni utani wa jadi, of course ni kiongozi wa wanachama, kwa anaongelea wanachama wake. Utani unaendelea, lakini yeye haingilii issue, sijui oh mimi na haki kanuni sijui kaka hivi.
Wala hahitaji pointi 3.
Hata kusikiza. Wao wana akili. Sasa kwa nini ushindwe kutumia akili? Vijana wako wana akili. Wewe kwa nini ushindwe kutumia akili? Kijana wako mmoja amekuja, amelalamika, sina imani na huyu kaka yetu anayetusimamia. Na wamemention pale baadhi ya viongozi, si ndio? Na huyu yeye kaka kimya anasema yuko tayari muda wote kucheza mechi, aliacha kucheza mechi kwa sababu alifanywa fujo, si ndio? Waite wote, wewe kaka yao njoo bodi. Wewe Yanga njoo, Simba njoo. Shida nini? Malizaneni afu njoo na kauli nje rais. Wewe ambaye wewe mimi kwanza ni mtoto wewe mwendawazimu wewe nilikupa ada ukala. Ya nini sisi? Yaani wewe ufanye nini yani? Hapa tusingepiga hizi story, yani kusingekuwa na hii content. You gave us chance to talk tofauti kwa sababu mnatufikirisha. And we are human. Tunaruhusiwa kuwa na fikra, kuwaza. Binadamu wote ambaye asiye dadisi, asiyewaza, huyo ana shida kichwani upstairs. Yes.
Vipi kuhusu hizi tetesi ambazo zinaendelea? Wengine wanasema kwamba Young Africans wameshapeleka barua yao kasi. Kama ikifikia huko, ina maana kwamba Young Africans hawakuanzia kwanza kwenye kamati za hapa ndani au kamati za ndani zimetoa
So alishashtaki kwamba hawana imani na bodi. Sasa nani atakaye?
wameshtaki kwa nani?
Sisomeka barua wazi kwa TFF wamepeleka kwamba bodi hatuna imani nayo. TFF rais mwenye dhamana katoka anasema bwana msitaki kunichezea nyinyi. Mnatia habari za kitoto hapa. Kwanza nyinyi wenyewe nawasaidia sana kwa wanahalalisha ujinga. Hukumu ndani. Bwana wewe mbona unanikosea adabu? Bodi una imani nayo, wewe mambo yako nayo yafanya. Naomba ni malizaneni hapa. Baba huyo namna hii. Baba unatoka tena jamani, hapana, yani baba hatoki vile. Mimi baba yangu alikuwa hatoki vile. Baba anatoka, dada umezingua na kaka njoeni nyinyi pumbavu nyinyi. Pa pa pa, kaeni chini, nataka hili liende hivi, mama simamia utaratibu. Limeisha. Baba unatoka tena unadeka. Baba anadeka. No way bro. Yani sisi ujue uzuri sahihi. Nyerere alihakikisha tunafuta ujinga. Yani watu sasa hivi tunafuta ujinga, tunajua, yani tunajua hapako sawa. Si hata kusikia hizo zingine story.
JUSTIN KESSY, kuna vitu vinne umevitaja kwa kiongozi bora. Viwili vya mwisho umesema busara, hekima.
Na hekima, yes.
Busara na hekima na kwenye kanuni.
Inatangulizwa na lazima nikavishughulikie kama baba. Upo baba? Unawaita sasa, unawasikiliza. Ndio ile nilokuambia ya kwanza, lazima uwe listener, kiongozi. Unawasikiliza hoja zao kwa pamoja. Unaangalia utaratibu unatakaje. Upo baba? Kwa katika wale walivyolalamika kuna watu watakuwa wana point finger zao kwa mmoja baada ya mwingine. Unatakiwa uwe mvumilivu.
Vumilie.
Wachokonoane we. Alafu unatumia busara, sikilizeni. Alafu unatoa maamuzi, ndio utashi. Una balance. Kwa sababu hilo jambo unalifanya week in, week out. Sio jipya. Ndio maana umetoka umesema mbona nyinyi nawasaidiaga. Umeelewa hayo mambo manne?
Nimeelewa.
Nimekwambia nini na nini? Usikivu, uvumilivu, busara, utashi. Unatoa maamuzi, watu tuna enjoy. Shika mic yako.
JUSTIN KESSY, shukrani sana kwa jinsi ambavyo umetupitisha kwenye hili swala linaloendelea, na nadhani wanayasikia haya na watayafanyia kazi.
Na faida tulionayo sasa Watanzania ni watu ambao wasikivu. Yaani ni bahati na ni zawadi tuipewa kwa Mungu. Ndio maana tuna amani. Moja kati ya sifa kubwa tulionayo ni amani na upendo. Unaona hizi zote chuki hizi zote hizi ni kwa sababu watu wana upendo. Nimekwambia there is a thin line between love and hate. Ukiwa na upendo sana na kitu, kinyume chake kunatengeneza nini? Chuki, kwa sababu you expect kutendewa hayo. We good? Sawa. Sasa kama umenielewa hilo, sasa bado wana nafasi tena, hawajachelewa. TFF wana mamlaka, wana nafasi na uwezo wa kuyaita yote na kuyaweka chini na kuyamaliza.
Shukrani sana JUSTIN KESSY.
Barikiwe sana Bongo Headline bwana.
Shukrani.
Mtazamaji wa Bongo Headlines, tulikuwa tunazungumza na mtaalamu na mchambuzi wa masuala ya soka anaitwa Justin Kessy. Ametupitisha katika maeneo kadha wa kadha kuhusu kile ambacho kinaendelea baada ya ile dabi ya Machi 8 kuahirishwa kati ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Na hayo ndiyo maoni yake ama hayo ndiyo kauli yake kupitia kile ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa. Mimi naitwa Dickson George, nyuma ya kamera yupo Medadius Mandoro. Endelea kufuatilia chaneli yetu, usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.